Kahawa ni moja ya kinywaji ambacho tunakipenda pale ambako tunazungumza na wewe mahala popote ambapo upo kwa sasa hivi. Inaweza ikawa uko kazini au uko nyumbani, lakini unahitaji kupata kitu kutoka kwetu. Leo hii ni siku ambayo imebarikiwa kama ambavyo ziko siku nyingine, na kwa baraka hiyo kupitia kahawa nimetamani kuzungumza na wewe kuhusiana na dhana ya neno chuki. Chuki katika hali ya kawaida ni kiini cha matatizo mengi, na chuki inajengeka kutokana na mambo ambayo yanatuzunguka. Chuki inakuwa ndani, aidha unachukia kitu unachokifanya au unamchukia mtu ambaye amekifanya kitu ambacho hujakipenda. Madhara yake ni kwamba wewe ndio unaumia na kuathirika kutokana na kuibeba hali hiyo. Ili uweze kuwa na maisha mazuri na yenye furaha, inabidi kuachilia changamoto zozote ambazo unakutana nazo. Inabidi kuachilia mambo yote magumu ambayo unayabeba. Wengi wetu tunapata matatizo zaidi pale ambapo tunakaribisha mzigo mkubwa moyoni mwetu kwa sababu tu tumeumizwa au tumechukizwa na watu wanaotuzunguka. Fahamu na tabia, tunatambua kwamba binadamu tuna tabia tofauti, na utofauti wa tabia zetu ndio huo ambao unaweza ukaathiri kwa njia moja au nyingine, aidha kutuathiri wenyewe au kuathiri watu wanaotuzunguka. Kitu pekee ambacho ni dawa ni kutambua mambo ambayo yanakufanya uchukie, alafu kisha kuanza kuyafanyia kazi ili kuweza kuyaondoa kabisa. Pale ambapo unaumizwa na kukasirishwa, inabidi utafute njia mbadala za kuweza kuhakikisha kabisa kwamba chuki haikuathiri kwa kiwango kikubwa. Na utakaporuhusu iendelee kuyaathiri maisha yako, kuna jinsi ambavyo utashindwa kabisa kuhimili, na matokeo yake itakuletea matatizo mengine ya kiafya, matatizo makubwa ya kiakili, matatizo makubwa ambayo itafikia hatua hauna uwezo wa kuendelea kuyakabili. Leo hii natamani kupitia kahawa uende ukajiangalie na kujitafakari zaidi. Uangalie ni mambo gani ambayo yanakuumiza na ni watu gani ambao wanakuumiza. Kisha utafute jinsi ambavyo kwanza unaweza kuwasamehe, lakini pia ukapuuzia. Na kwa njia moja au nyingine, chuki haiwezi kuathiri sana maisha yako. Lakini ukiendelea nayo, kwa maana ya kwamba ya kuipokea na kuikubali na kuona kwamba wewe ni sehemu ya tatizo, fahamu kabisa kwamba ni wewe utakayeathirika na watu wengine kunawezekana wasiguswe kabisa. Mtu ambaye anakuathiri na kukuumiza kwake haimuhusu, ila wewe ambaye umelibeba hilo tatizo na kujenga hiyo chuki moyoni mwako, athari kubwa inakuja kwako. Karibu sana kwenye kahawa, na tuangalie jinsi gani ambavyo kwa pamoja tunaweza tukaiondoa chuki ambayo tunakuwa tukiibeba au ikitoa karibu nasi. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kufanikiwa kama tutaweza kutambua na kuwa tayari kuondoa mzigo mkubwa unaotuathiri ili chuki ibadilike na kuwa furaha ya maisha siku zote. Karibu sana.